Na mtazamaji, andamana nasi hadi tamati. Rais William Ruto amehimiza kulegezwa kwa masharti ya uhamiaji ili kuwawezesha Wakenya kupata ajira nchini Ujerumani.
Kufuatia ombi hilo, chansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema serikali hiyo itawaruhusu wataalam na watu walio na ujuzi 250,000 kusafiri nchini humo ili kukidhi uhitaji wa wafanyikazi.
Ujerumani pia imejitolea kufadhili upanuzi wa kiwanda cha kawi ya mvuke huko Naivasha ili kuongeza uzalishaji.
Rais William Ruto siku ya Ijumaa alikutana na Chansela wa Ujerumani Olaf Scholz kwa mazungumzo kuhusu ushirikiano wa kimaendeleo kati ya Kenya na Ujerumani. Kwenye mashauriano hayo walizungumzia jinsi ya kutoa nafasi za kazi kwa Wakenya nchini Ujerumani.
We have therefore agreed to establish a technical team from my office and the Office of the Foreign Affairs and Labor in both countries to initiate discussions, expeditiously navigate the procedures, and formulate an appropriate framework for the export of labor to Germany.
Ujerumani imejitolea kufadhili upanuzi wa kiwanda cha kuzalisha kawi inayotokana na mvuke ya Olkaria ili kuhakikisha inazalisha kawi zaidi. Ufadhili huo unajiri wakati ambapo Kenya inajizatiti kupata 100% ya kawi safi.
We are in discussion with our German brothers and sisters to leverage on their technology, to leverage on their investment, to grow the space that will eventually take us to hydrogen technology, to ammonia, and to fertilizer manufacture using green energy.
Viongozi hao wawili walielezea kujitolea kwao kushirikiana katika kutekeleza mkataba wa makubaliano wa Paris wa kuhakikisha Kenya inajiunga na mataifa yanayoshirikiana kukabiliana mabadiliko ya hali ya hewa. Viongozi hao walibadilishana mawazo kuhusu jinsi ya kuimarisha vyuo vya kiufundi mbali na kuwapeleka Wakenya kufanya kazi nchini Ujerumani.
Our biggest aim must be that there is a growth and growth of wealth in many countries of the world, that they are looking for having a similar standard of living as we have it in Europe or in the north of America, for instance. But doing so, it means that we give the chance that this is happening not with using fossil resources, but with using the possibilities coming from renewable energies, for instance, and new technologies.
Chancellor Scholz aliahidi kutoa msaada wa kifedha na wa kiteknolojia kwa kongamano la mataifa ya bara Afrika kuhusu hali ya hewa lililopangwa kufanyika jijini Nairobi mwezi Septemba. Michael Mwandiga, Darubini Wikendi,